Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameagiza kuwepo kwa utaratibu maalum wa malipo yanayoeleweka kwa wafanyabiashara. Ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa soko la Mwanakwerekwe mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema kuwa kuwepo kwa bei elekezi ya utaratibu utasaidia kwa wafanyabiashara kuzimudu kodi hizo.
Swala la kodi naagiza hapa kwamba kitakachopangwa wajasiriamali kulipa humu basi kiwe na utaratibu maalum. Kwanza kihimilike, wasipangiwe kodi kubwa au gharama kubwa za ulipaji. Wapangiwe viwango watakavyoweza kuvilipa, viwango vidogo. Maana pesa zilizoingia hapa si kwamba vile tunahitaji na sisi tupate mapesa mengi tukalipe, pesa za walipa kodi zetu wenyewe. Hatuna haja ya kwenda kumlipa yoyote, pesa za serikali. Kwa hivyo wafanyabiashara hawa wapangiwe viwango vidogo ili waweze kumudu kuvilipa viwango hivi.
Aidha, Dr. Hussein atoa ahadi kwa wajasiriamali wadogo wadogo kwa kuwapatia mtaji ili kuendesha biashara.
Nataka niwaahidi wajasiriamali wadogo, wafanyabiashara wetu, kwamba kila mmoja tutamfikia kumwezesha kwa mitaji. Na hakuna wajasiriamali wazuri wa kuwapa mitaji zaidi ya wale ambao tayari wana shughuli, wamo ndani humo wanafanya biashara. Kwa hivyo kwa vile vikundi ambavyo bado havijapata mitaji, wajipange, wajiunganishe kwenye vikundi ili tuweze kuwafikia, kuwapa mitaji, wafanye biashara zao, wazikuze zaidi kuliko ilivyo hivi sasa.
Pamoja na hayo, Dr. Hussein atoa pongezi zake za dhati kwa mkandarasi wa soko hilo, Jeshi la Kujenga Uchumi JKU, kwa kukamilisha kwa wakati soko hilo.
Kipekee ni washukuru wakandarasi wetu JKU, asanteni sana kwa kazi nzuri, pamoja na subcontractor wenu Emirates Construction, asanteni sana kwa kazi nzuri. Lakini nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru Emirates Construction kwa kutupa ile gari ya kusafisha humu ndani. Gari inatumia umeme, maana sio tena mambo ya mkono. Si masoko haya hayaendani tena kwa ufagio wa mkono. Hapa lazima tuwe tuna vitu kama vile. Asanteni Emirates Construction.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Idara Maalum za SMZ ndugu Isa Mahfudh Haji akitoa maelezo ya kina kuhusiana na soko hilo.
Mheshimiwa Rais, ujenzi wa soko hili ni utekelezaji wa ahadi yako uliotoa kwa jasiriamali wakati wa kampeni ya uchaguzi ya mwaka 2020. Kipindi kile mahali hapa lilikuwepo soko, hivyo ulipokuja na kushuhudia changamoto wanazipata wajasiriamali wadogo wakiwemo mamalishe, uliahidi ukiingia madarakani utalijenga soko upya, soko la Mwanakwerekwe. Ahadi ambayo umeitekeleza na leo hii unakabidhi soko hili ili lianze kutumika. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji wa ahadi zako kwa vitendo. Mheshimiwa Rais, katika kuimarisha misingi ya utawala bora nchini na kukuza sekta ya uwekezaji, Serikali ya Mapinduzi chini ya uongozi wako ilimkabidhi mwekezaji aliomba ajenge soko hili na kuliendesha kwa masharti yaliyokubaliwa kwenye mkataba. Kwa mujibu wa mkataba huo uliofungwa mwezi Januari mwaka 2022, mwekezaji huyo alitakiwa na alikubali kujenga soko hili kwa muda wa miezi 12, yaani mwaka mmoja. Hata hivyo, mwekezaji huyo alishindwa kutekeleza masharti ya mkataba na ndipo serikali unaiongoza ikafanya maamuzi magumu ya kuvunja mkataba na kuamua kulijenga soko hili wenyewe kwa maslahi ya wananchi.
Nikiripoti Fatia Haji, Mafunzo Online TV.